Ya kwanza nianze kwa kupongeza sana washiriki wote wa shughuli hizi ambazo zinaendelea kufanyika katika viwanja hivi, lakini kwa upekee kabisa niwapongeze sana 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 hawa watu wetu wa Wizara ya Ardhi, kwa maana watendaji, wafanyakazi wetu kwa nao kuamua kushiriki, kwa sababu sisi kama Wizara ya Ardhi tuna kazi nyingi ambazo tunazifanya, na katika moja ya kazi kubwa ambayo tunaifanya ni kuhakikisha kwamba huduma muhimu za wananchi zinapatikana kwa ukaribu zaidi. Kwa hiyo panapotokea fursa kama hii, ni fursa pia kwetu sisi kama wizara kuja kuonyesha au kukutana karibu na wadau na kuwaambia kitu gani ambacho tunafanya, kuona kwamba mambo yanakwendaje ndani ya wizara yetu. Lakini kama mnavyojua kwamba wizara imejidhatiti katika kuhakikisha kwamba yako mambo ya msingi yanayofanyika, ikiwemo kuhakikisha kwamba wananchi wanapata, wanasema ile access to the land, kwa maana waweze kufanikisha katika mambo yote yanayohusu ardhi, ikiwemo kupata haki zao, lakini pia kupata ile hati ambayo itawawezesha kujua na kutambua faida zote ambazo zinapatikana kupitia wao kumiliki hizo hati. Kwa hiyo kwangu mimi kwanza jambo hili limenifurahisha sana, lakini lililonifurahisha zaidi ni mkusanyiko wa mashirika mbalimbali na taasisi mbalimbali na ofisi mbalimbali ambazo zinafanya kazi katika Jamhuri ya Muungano katika Jamhuri ya Muungano ya Tanzania, kwa jinsi ambavyo nao wamekuja kuonyesha kazi wanazofanya, lakini pia kuendelea kuwasisitizia Wanatanzania juu ya mambo makubwa ambayo yanafanyika katika kipindi hiki cha uongozi wa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Kwangu mimi vinanipa faraja zaidi. Lakini la mwisho kwa kubwa zaidi ni tunapoelekea kwenye siku maalum ya wafanyakazi duniani ambayo tunajua kama inaitwa Mei Mosi. Kwangu mimi ni jambo la muhimu sana, na hii inatoa kwamba inafungua milango ya wananchi kuendelea kujua kwamba serikali yao inafanya nini. Kwa sababu mambo yote yanayofanywa haya maanake yanafanywa na watu. Huko ule msemo wa wahenga kwamba usione vyaelea vimeundwa. Hapa kinachoonyeshwa katika mabanda haya ni wale waundaji wenyewe wanaonyesha kwamba ni nini wanafanya katika maofisi yao. Kwa hiyo kwangu mimi ni jambo la furaha na faraja kubwa kuona kwamba wafanyakazi katika kada mbalimbali wamejitokeza kuja kuonyesha mambo ambayo wanayafanya, lakini pili, kwa wao wafanyakazi wenyewe kupata nafasi pia ya kuonyesha uwezo na ubunifu ambao wamefanyika katika ofisi zao katika kipindi cha mwaka huu, lakini pia tunapokwenda kwenye Mei Mosi kuendelea kusisitiza kwamba kazi inaendelea kuchapwa na kazi inaendelea. Wito wangu unagawanyika katika scope kubwa ya wananchi wawe na matumaini makubwa kwanza katika serikali yao, kwa sababu serikali imeendelea kujiimarisha katika kufanya kazi, imeendelea kujiimarisha katika kufanya kuhakikisha kwamba yale malengo ambayo wananchi wanayo wanayakaribia kwa karibu zaidi. Na kitendo hiki kinachoonyeshwa hapa kwa kweli ni moja ya alama hiyo ya kwamba serikali yao ipo karibu na wananchi kwa kuleta huduma kama hizi na maonyesho kama haya. Maanake msisitizo mkubwa ni kwamba wananchi waje waone kwamba serikali inafanya nini. Lakini pia ukipita kwenye mabanda yetu yote unaona alama ambazo serikali imeendelea kuacha katika maisha ya wananchi. Kwa mfano, tumekwenda kwenye banda la TASAF pale, tumekutana na wananchi ambao wamefaidika na fursa za TASAF. Kwangu mimi ile ni ya moja alama kubwa ambayo serikali imeendelea kujidai nayo au kujitambulisha, kwa maana kwamba kazi inafanyika na kazi inaonekana kufanyika kweli. Kwanza kwenye dodoso lile la maswali yako mengi sana. Yako mengi katika maana kwamba kama mnakumbuka vizuri, hii sensa inafanyika kwa mara ya kwanza tokea nchi yetu imepata uhuru. Iliwahi kutaka kufanyika siku za nyuma, lakini kutokana na mkwamo wa baadhi ya taarifa na mambo fulani fulani ikawa inaonekana kwamba imeshindikana. Mwaka 2017 kama sikosei, kama 2018, serikali ilitaka ni kufanya sensa hii. Lakini kwa kutambua kwamba mwaka 2022 tunafika miaka 10 ya kufanya sensa ya makazi na watu katika Tanzania, kwa hiyo wakasema kwamba ije kufanyika mwaka huu, na ndio naona kwamba inafanyika mwaka huu. Kwangu mimi ni waombe sana wananchi. Sensa hii inalenga kusaidia serikali kuendelea kupanga mipango mizuri ya maendeleo katika nchi yetu. Kwa hiyo si jambo baya linaloweza kufanyika, jambo kubwa na jambo zuri. Niwaombe sana wananchi wajitokeze kwa wingi, kwanza kutupa taarifa ambazo tunatarajia zitatusaidia kuweza kupanga. Kwa mfano leo hii tuna mji kama Dodoma. Mji kama Dodoma huu, kama hatutojua vizuri idadi ya watu walio katika Dodoma, Na kujua mahitaji ya watu wa Dodoma na kujua idadi ya watoto waliopo katika Dodoma, watu wazima, wazee, katika umri pia rika mbalimbali. Inaweza kuwa ngumu sana kupanga maendeleo katika mji wa Dodoma kwa miaka 10, 20 au 100 ijayo. Lakini kwa sisi kupata taarifa za kina juu ya watu wakazi wa Dodoma na taarifa nyinginezo ambazo zitahitajika, itatusaidia sisi kama serikali kuweza kupanga mipango miji, lakini kupanga maendeleo ya watu, kupanga shughuli za watu, kupanga mahitaji ya watu na jinsi gani tunaweza tukafanikisha katika hilo. Kwa kwangu mimi, juu ya maswali yako mengi, lakini kubwa zaidi ni kwamba kwenye maswali tunakwenda sio tu kuangalia nyumba zilizokwisha, lakini pia tutataka tujue mpaka hata misingi ambayo imeanza kujengwa katika nyumba, kwa sababu msingi ule utakapoanza manake baada ya siku mitatu au wiki moja, mwaka, tutategemea nayo itakuwa nyumba. Kwa hiyo tunataka tutambue hiyo misingi, tutambue viwanja vilivyopo, tutambue makazi ya watu walio hai na maeneo makaburi yaliyotengwa na nini yote, ili mali tu itusaidie sisi kama wizara husika kuweza kupanga shughuli za kimaendeleo katika Tanzania yetu.